Mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, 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 Tandi. Ayo, Tandi, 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 Tandi.
Na mazingira ndio yananihukumu mimi.
Habari zako ninazo tayari, una mtu wako huko?
Mimi nimepewa macho ya kuona, masikio ya kusikia, ubongo wa kupokea taarifa.
Jordan, wait. Please. Isitoshe mimi sikuja hapa kwa nia mbaya.
Unajua mimi nawe ni familia, una mtoto wangu wewe.
Yaani katika maisha yangu sitokuamini kwa kitu chochote kile. Nachokiomba sasa hivi, ninaomba watoto wangu niondoke nao.
Bwana wewe achana na mimi, hebu niache.
We binti wewe. Wewe binti wewe.
Kwa akili zangu kwa kweli nisingefanya maamuzi ya busara kama ulivyofanya wewe pale.
Yaani sijui kwa nini nalazimika kukuamini katika hili. Sijui.
Oh, pole sana. Kiukweli lazima uchanganyikiwe.
Yaani kichwa changu ni kitupu.
Kiko empty.
Empty kabisa. Yaani hili bicho langu hili halina kazi.
Lamek, what are you doing here?
Hujapokea pongezi zangu, umependeza sana leo. Lakini kwa nini unajaribu kwa kujionekana uko sad sana? Ha?
Asante. Lakini nadhani wewe ndio ulipaswa kunijibu mimi swali langu. Unafanya nini hapa?
Kwani hujapenda kuniona hapa? Abigail, mimi na wewe tuna historia. Kwa nini unataka kuiharibu lakini? Okay, niliona nikuambia mwenyewe kwamba tuje tuonane, usingeweza kuja. Kwa hiyo nikaomba mtu akupigie simu na kusisitiza ni muhimu sana ili tuje kwenda kuonana. Ni hilo tu.
Then umeshaniona. So what? Unajua ni jinsi gani umeniharibia siku yangu? Alafu kwa bahati niliweza kuwahi. Unataka nini tena? Nadhani usharidhika. What else do you want from me?
Abigail, mimi nimeshatambua makosa yangu na yote niliyofanya kwa sababu ya kutokutambua ukweli tu, lakini nakuahidi mimi nitabadilika na kuwa mtu tofauti na yule ambaye umemzoea. You know there is always a second chance. Please give me the second chance. Ujue katika maisha mtu hutazama mchoro, lakini picha kamili anayo mwenyewe katika akili yake, na ni vigumu sana akili yako inakuambia kwamba huyu ni chura, mwingine anakuja kukuambia kwamba huyu ni mjusi na ukamuelewa. Lakini baada ya muda kupita ndio kugundua kwamba alikosea, na hivyo ndio ambavyo ilitokea kwangu. Na unajua kabisa mtu yote anayetumia akili yake vizuri ni yule ambaye anaishi nje ya mashinikizo ya watu, na ndivyo ambavyo mimi na wewe tulivyoishi, na unalitambua hilo. Lakini baada ya kuja kugundua ukweli na muda kupita, nimejikuta niko peke yangu.
Kama nilivyo mimi, sihitaji tena kurudi nilipotoka.
Hello?
Hello Jordan. Najua nimekukwaza sana na sina sababu ya kukuomba msamaha kwa haraka, unisamehe. Lakini ningependa unisikilize kwanza ninachokiongea. Wakati unaingia nyumbani kwangu, nadhani ulinikuta nimekaa nyumbani. Sikuwa na mpango wa kutoka wala kwenda popote. Na msichana wangu wa kazi alikuwa ametoka tangu mchana. Wakati nilipowapeleka watoto kulala, msichana wangu wa kazi huku nyuma alirudi. Nikiwa naendelea mambo yangu sebleni, nilipigiwa simu na mtu akaniomba ni muhimu sana tuonane. Kiukweli kwa sababu niliona kuna mtu nyumbani, nikaona basi niende tu mara moja nikamsikilize. Naomba usinichukulie hivyo, usinichukulie kama mtu wa ovyo. Jordan, nilifika pale baada ya kupigiwa simu tu.
Okay, nimekuelewa. Uzuri wangu mimi nikishazungumza kitu huwa kinaisha mara moja tu. Kwa hiyo sina chuki na wewe na wala sijakuchukulia vibaya.
Ukweli nakuomba ubadili huo msimamo wako ulioondoka nao, kwa sababu kitendo changu cha kwenda beach na Tandi naona ndo kama sababu ya haya yote kutokea. Kwa maana nyingine naona kama nimechangia kuharibu mambo yako.
Kivipi yani?
Pengine mchumba wako alikasirika baada ya kuona mimi nimepiga simu na hanifahamu. Napenda tuendelee kuwasiliana hata kama ukitaka nimhakikishie kwamba mimi na wewe hatujuani. Nimweleze mbele yake kila kilichotokea.
Okay, nimekuelewa.
Nachojaribu kufikiria kwa sasa ni kujaribu kutafuta usingizi tu. Pengine tutaonana kesho.
Usiseme pengine. Mimi ningependa tuwasiliane kama hautojali.
Okay, hakuna shida, nitafanya hivyo. Inawezekana anachokiongea huyu mwanamke kina ukweli. Yawezekana Lilian kakasirika kwa sababu alipigiwa simu na mwanamke. Lakini kwa nini nilipompigia simu hakuniambia kitu kama hiki? Nahisi anaweza kuwa yuko sahihi.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Yawezekana Abigail yuko sahihi. Lilian atakuwa amechukizwa na kupigiwa simu na mwanamke. Ipo sababu ya kuwasiliana naye kesho.
Halo. Vipi Radhia, mbona kwani tunapigana simu asubuhi asubuhi?
Nimekupigia simu kwa sababu ya mwanao. Ananiuliza maswali kwa nini uko hapa na sisi.
Sasa Radhia, ndio mambo hayo kupigana simu sasa hivi. Umeshindwa hata kusubiri baadaye tukazungumza?
Sina la kufanya, ndio maana nimeamua nikupigie simu.
Sijapenda. Anyway, hebu niambie anatakaje? Niambie haraka haraka anatakaje?
Mi nadhani itakuwa vyema kama baadaye ukija nyumbani tukaongea macho kwa macho.
Okay, sawa. Nitajitahidi basi nije baadaye. Sawa.
Okay, sawa.
Vipi? Nilijua umelala. Vipi umeamkaje?
Huyo nani umekuja kuongea naye?
Linda, hebu acha wivu basi. Unajua mimi niliona umelala, mke wangu umepumzika, na mimi nikapokea simu ya ofisini. Kwa hiyo sikutaka kuongea pale na simu nikupigie kelele. Ndio maana nimekuja kuzungumza huku sebuleni. Kuna tatizo? Hebu njoo kwanza.
Hem, toka. Toka.
Nini?
Unanifanya mimi mtoto?
Kivipi?
Ni mara ngapi unaongea na simu zako mbele yangu? Huyo nani mpaka uje huku kuongea naye? Unafikiri mimi niko nimelala fofofo?
Linda, unaanza kunikera sasa. Kwa nini unakuwa na wivu wa kitoto hivyo? Uniamini? Mimi nimeona umelala, umechoka, sikutaka kukupigia kelele. Ndio maana nimekuja kuongea huku na simu. Kwa nini kuna mambo ya kitotototo? Kwa hiyo unataka kujua nilikuwa naongea na nani, sio? Unataka kujua nilikuwa naongea na nani? Huyo hapa. Angalia basi.
Umeona? Linda, kwa nini unakuwa uniamini? Unajua unanitia mashaka sasa, unataka nami nianze kukuchunguza sasa hivi. Unashindwa kuniamini hata kwa watu wangu wa karibu. Linda,
Kwa hiyo huyo alikuwa Jamali.
huniamini bado? Unataka nimpigie hapa niweke loudspeaker umsikie? Niambie, nimpigie hapa niweke loudspeaker umsikie?
Haina haja. Kwanza bado mapema. Twende tukalale. Au unataka kuondoka sasa hivi?
Ah, mimi sipendi, unakuwa uniamini. Unanifanya najisikia vibaya. Usiwe hivyo Linda. Unajua jinsi gani nakupenda. Nitaenda kuonana naye baadaye, sawa? Linda, come. Twende ndani basi. Let's go.
Wewe Tandi, akija mtu yote kukuchukua hapo usikubali mpaka nije kukuchukua mimi mwenyewe, umenielewa?
Sawa baba.
Usifikiri kosa ulilofanya mwanzo kwa kusamehe nitakusamehe tena. Safari nitakuchapa bakula kweli kweli. Nitakutandika kweli kweli. Wala sitani. Haya, wahi shule huko.
Vipi, Tandia amepatikana?
Tandi amepatikana ila kuna kitu kingine kimetokea. Lili ametoweka na sijajua kama ametoka kwa hiari yake ama ametekwa.
Ametoweka muda gani tena?
Midele ya jioni amepatikana Tandi. Na kwa sasa simu yake haipatikani kabisa.
Well, Jordan, kulikuwa na ugomvi wote baina yenu labda?
Mpaka sasa kilichopo kichwani mwangu ni yule mwanamke aliyekuwa na Tandi na hisi ndio chanzo.
Mwanamke gani na kwa nini awe chanzo?
Yule mwanamke alivyonielezea ni kwamba alienda shuleni kuwachukua watoto zake kuwapeleka bichi. Kwa hiyo na Tandi naye akajichanganya. Nadhani unajua tabia za watoto. Kwa hiyo yule mwanamke amekuja kugundua wameshafika bichi. Kwa hiyo alichokifanya ni kuomba namba za wazazi wake ili aweze kuwapigia kuongea naye. Sasa Tandi akampa namba ya Lili. Akaogopa kumpa ya kwangu. Kwa hiyo akampigia na kuongea naye kumwambia kama yuko naye.
Okay. So, unahisi kwamba baada ya kumpa namba alivyopiga kusikia sauti ya mwanamke akawa amekasirika na kuamua kuondoka, sivyo?
Kitu kama hicho.
Hapana, mimi sifikiri hivyo kama unavyofikiri wewe. Na nasema hivyo kwa sababu najua Lilian yuko smart sana, tofauti na hivyo unavyodhani, na asingeweza kuamua hivyo bila kukuuliza moja kwa moja. Hapa kuna kitu nakiona, sio suala la kufikiri na kuamua. Jambo ambalo mimi ningependa kushauri haraka iwezekanavyo ni wewe kwanza kwenda ofisini kuangalia, je, yupo ofisini? Na kama hayupo ofisini, kuna taarifa yoyote? Kama hakuna hilo, basi haraka sana kimbia, nenda polisi katoe taarifa.
Ayo tani, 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 tani. Ayo tani, tani, tani,